Awamu ya 8 ilivyojipambanua kwenye masuala ya uchumi wa bluu, na wananchi wa Micheweni wamekuwa wakiwa asilimia kubwa wananufaika na uchumi wa bluu. Naam, karibu sana meneja.
Asante. Kama ambavyo umeanza kuzungumza hicho kwamba mgombea huyu ni wa aina yake. Amezungumzia hicho, lakini alipongeza zaidi na kuomba hospitali, madaktari. Baadaye tupokee simu ya mwisho, naona muda unatuacha mkono. Kwenye line, halo. Hapa twashukuru sana. Ni nani na uko wapi? Isa Ahmed, Finya location.
Wote ni mashahidi kwamba eneo lile la Micheweni la viwanda limeshawekwa miundombinu yote inayohitajika ikiwemo barabara, ikiwemo maji na umeme. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kushawishi wawekezaji waje kuwekeza, na kwa kweli tayari tumeshaanza kupata maombi ya wawekezaji. Mmoja alijitokeza kuanzisha masuala ya mazao ya baharini, uchakataji wa mazao ya baharini ambayo tunaendelea kuzungumza naye aanzishe hicho kiwanda. Lakini kuna watu wengine pia wamejitokeza kutaka kuanzisha uunganishaji wa magari au hizi bodaboda na kadhalika. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba kwa Unguja na Pemba tayari tumeanza kupokea maombi ya wawekezaji kupitia ZIPA ili waweze kupewa vibali vya kuanzisha shughuli zao rasmi. Kwa hiyo nadhani katika muda mfupi ujao baada ya uchaguzi wataanza kuona matokeo ya uanzishaji wa viwanda katika maeneo haya yaliyotengwa.